Yes, uhali gani mtazamaji wa Mashwishui TV, the brand of East Africa. Karibu sana, ni siku nyingine tena unakutana na mimi ili kusudi niweze kukupasha mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanajiri kwenye uga wa kimichezo. Hii inaitwa Sport Zone. Karibu sana, ni siku nyingine njema kabisa uweze kuungana na familia kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini na kutupa dhamana kubwa sana tuweze kuwatumikia na tuweze kuwapa kile ambacho Mungu ametubariki kukifahamu na ametupa uwezo huo kuweza kuyatafuta mengi na kisha kuyakusanya kwenye meza yetu ya habari na kisha tunakuletea wewe mlaji wetu, tunakuletea wewe mtazamaji wetu. Asante sana kwa sapoti yako, endelea kutupa sapoti kwa kutufuatilia. Usisahau kutizama video zetu, kulike, kucomment, lakini pia muhimu kabisa usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishui TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishui TV. Oh yes, bwana, naendelea kukujuza mengi ambayo yanayohusu na michezo, mengi ambayo yamejiri kwenye upande wa kimichezo. Moja ya wadau wa michezo kutoka hapa Tanzania, hapa namzungumzia Haji Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Sport Clubs, lakini pia amewahi kuwa msemaji wa Dar es Salaam Africans kabla ya ile adhabu yake ya kufungiwa miaka takriban 5 kujihusisha na soka. Kwa hivi sasa yuko anaendelea kujifanyia shughuli zake binafsi, lakini pia hajaacha kuipigania klabu ambayo ilimwajiri kipindi cha mwishoni, inamaanisha Yanga. Kupitia ukurasa wake leo ametusanua na ameweza kuandika waraka mzito sana kwenda kwa wanayanga. Anasema, kwa wanayanga wenzangu, kuna kitu tunapaswa kukisema kwa ukubwa wake na tunatakiwa kutoa heshima inayostahili kwa viumbe hawa watatu. Hivi huwa tunaangalia vizuri performance ya utatu huu wakicheza pamoja wote au wawili miongoni mwao. Mnajua hawa wanaume ndio kila kitu pale nyuma na ndio wanaotufanya tutembee vifua mbele mtaani. Wanaishape timu yetu na kuwafanya viungo na washambuliaji wetu wawe bora kila siku. Wanatengeneza chuma kisicho na kutu ndani ya timu, hususan kwenye backline yetu. Ulinzi wao kwa kipa la Afrika na wenzie ni wa kiungo adhimu mno kiasi cha kwamba makipa wetu wanaendelea kushine everyday. Tuwaimbe na tuwataje kwa nguvu ile ile tunawataja wengine. Achana na Utanzania wao, lakini kwa wanachotupa tunastahili kujivunia sana na wao. Itaongezea morali zaidi na itawafanya thamani yao izidi kukua. Ni mbinu bora ya kuwafanya waongeze mapenzi yao kwa timu, kuwaimba na kuwataja taja positive mara kwa mara, kuwaambia kuhusu ubora wao, kuwaonyesha kuwa wao ni much better kuliko kina Maguire na kina Puyo. Sikumbuki kama nchi tushawahi kwa wakati mmoja kuwa na top central defenders watatu wenye ubora huu na wanaocheza timu moja. Imbeni kuhusu wao, semeni kuhusu wao, wapeni sifa zao na jivunieni sana wao. Itawajenga zaidi katika kujiamini na always confidence ndio hujenga zaidi quality ya mchezaji. By the way, hawa ndio tegemeo letu kule AFCON mwakani. Tujivunie sana wao na tusione haya kusema kuhusu ubora wao. Kama hujanielewa leo, one day utanielewa kuhusu mbinu hii ya motivation kwa wachezaji wetu. Always huripa. Mwamnyeto Job Ibrahim Bacca. Huyo ni Haji Manara ameweza kutoa wito kwa mashabiki na wadau wa soka kuweza kuwaimba wachezaji wa nyumbani. Yes, Mwamnyeto baada ya waraka huu alikuja kucomment na akasema Mungu wetu sote, akaweka emoji za moto yani fire. Huyu mtoto anayeitwa Bacca, jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Ana slide kutokea Magomeni mpaka Kariakoo. Mwamnyeto ndiyo usiseme, analinda mpaka Diarra, anajisahau akiwa golini. Anasoma gazeti. Dickson Job, huyu ni roho yangu na mtoto wangu wa kwanza pendwa. Huyo ni shabiki anasema tukikaa kwenye room ya uzalendo naweza kukuelewa kabisa, na zaidi ni confidence kwao kuelekea AFCON. Ila mfano mzuri ni Mzamiru pale Simba, akiwa hayupo back za Simba hupata shida sana.
Licha ya ubora wa Hussein na Kapombe sawa sawa na Yanga, bila kuwepo Aucho hawa huwa wanapata shida sana, licha ya ubora walionao. So kimataifa bila ubaguzi pale kati na mweka Mzamiru na Mudathiri. Algeria wanaijua shughuli yao, kisha zinakaa hizi namba tatu nyuma. Nimeenda kwenye point ya Buga utaifa kwa kusudio la AFCON, sio Simba sio Yanga. Da, walau kuna mtu kasema nilichokuwa natamani kisemwe. Hawa jamaa ndio Yanga sasa. Napenda sana build up ya Mwamnyeto na uthubutu wake kwa ujumla wa kwenda mbele. Napenda akili ya Joe, napenda fighting spirit ya Bacca. Superb, just wow, they are doing the great job. Huyo ni mdau. Wakicheza bila Aucho hawa utawakataa. Anasema wanastahili pongezi, ila Khalid Aucho pale kati ndio anafanya hawa wawe bora. Halidi ndio mkata umeme pale kati, anafanya hawa wasifikiwe kirahisi. Halidi haimbwi sana, lakini anaibeba Yanga, akiwa hayupo unaliona pengo lake. Si uliona mechi yenu na Ihefu hakuwepo Halidi uwanjani. Mwamnyeto na Bacca walikuwa wanafikiwa kirahisi sana. Wachezaji wetu wote wanahitaji kuimbwa na kupongezwa kwa pamoja, wanafanya kazi nzuri uwanjani, haijalishi ni wazawa au sio wazawa. Utakuta na hii posti anatokea Kolo anatukana. Huyu anasema utatu mtakatifu na ni ukuta wa Yeriko kiukweli. Mungu aendelee kuwatunza, tunawapenda sisi wanayanga, tunawathamini mno. Walitupa raha ya kucheza kombe la shirikisho ni hawa jamani, maana hawakutaka tufungwe kizembe daima. Mmoja ya mabeki bora sana kwa misimu mitatu sasa, haimbwi, ila hawa ni defender hasa, wanajua tuwape maua yao, Job Bacca na Mwamnyeto. Huyu anasema Ali Kamwe anazingua sana, ana kazi ya kusifu watu wa nje tu, wakati anaona kuna wandani wanafanya vizuri sana, na ukute hata akiwataja ni rasha rasha tu kama kimvua cha upepo. Kweli kabisa Manara, hawa watatu sisikiaji wakipewa maua yao, bora wewe kaka leo umewapa aisee. Hawa jamaa wanajua maana wanajua nini maana umoja wa timu. Hao ni mashabiki wakiendelea kumwaga maua ama wakiendelea kushusha comment kwenye waraka wa Haji Manara. Uko sawa mkuu, hii imeenda. Hii anasema hii safi sana Bugatti na wala hatukupingi kwa ukweli huu uliongea, atakayepinga huyu hana akili vizuri. Watu wa mtaani kwake wawe makini naye, uchizi ukimpanda anaweza kuchoma visu mtaa mzima. Tuwape maua yao na tuwatengenezee siku yao, hawa watu wanastahili zaidi. Wanastahili zawadi pamoja na Aucho. Anasema nikiangalia hivi tena ni bora Job anavyozunguka eneo lake, tena bado anakimbia Mwamnyeto, kuna muda anatoka na mpira na kutembea nao, anazuia mpaka na kichwa. Ibrahim Bacca anavyocheza juu, kutegua mpira wa juu, anaruka kuzuia mipira ya juu. Jamani, Mungu awatunze. Bwana, hiyo ni waraka na hizo ni comment za mashabiki baada ya Haji Manara kuweza kutoa waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.